Baada ya mkataba wao na kampuni moja nchini humo kuvunjika. Wakenya hao sasa wanaitaka serikali kupitia ubalozi wake mjini Doha kuingilia kati na kuwauni.
Wengi ambao wametafuta ajira mataifa ya Kiarabu wanajipata mashakani, baadhi wakipitia mateso ya kupindukia na wengine wakipoteza maisha yao. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa maisha hapa nchini, hali hii haijawazuia Wakenya zaidi kuelekea Uarabuni kutafuta ajira. Na sasa kilio cha kila mara cha Wakenya wanaohangaika katika nchi hizo kimesikika tena. Wakenya wasiopungua 80 wamekwama nchini Qatar. Hii ni baada ya kampuni ya United Cleaning Management iliyoko jijini Doha kudaiwa kuwanyima Wakenya hao haki zao na kushikilia mishahara yao ya miezi 4. Viongozi wa baraza la maimamu nchini wakiongozwa na katibu mkuu Sheikh Mohamed Khalifa wamekashifu vikali hatua hiyo ya unyama na wameitaka serikali kupitia wizara ya mambo ya nje kuingilia kati na kuokoa Wakenya hao.
Tunataka serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa Waziri Monica Juma atumie ubalozi wa Kenya ulioko Qatar kuweza kuwasaidia na kuwanusuru hawa vijana wa Kenya 80 ambao kwamba wamekwenda kutafuta maisha yao ya halali.
Khalifa hata hivyo amesema ni jambo la kusikitisha kwani visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa na Wakenya hao hawapati haki zao.
Tumehuzunishwa sana kwa habari ambayo kwamba tulizozipata za Wakenya wanaofanya kazi katika Doha, nchi ya Qatar, kampuni ambayo kwamba imeajiri zaidi ya watu 600 kukiwa na Wakenya 80. La kusikitisha, Wakenya hawa kwa muda usiopungua miezi 4 sasa wanakwenda watano, na wengine wana hata mwaka hawajalipwa mshahara wao.
Baadhi ya familia hata hivyo zinaomba msaada kuwarejesha nchini wapendwa wao. Inadaiwa kampuni hiyo imewapokonya stakabadhi zao muhimu.
Brother yangu mdogo wangu ambaye ndio yuko Qatar, sahii amemaliza miaka 2 na miezi 8. So far tangu alipoenda mwaka wa kwanza pesa alikuwa akituma vizuri. After that ndio ikawa sasa kuna shida. Anaweza kaa 2 months wanafanya kazi, pesa hawalipwi mshahara.
Kuna mandugu zetu wako huko nje Qatar, wako na mwaka 3 saizi, wamepata shida hapo, wanatupigia simu wapate msaada wote, mahali pa kukaa hawana, kula imekuwa pia ni shida, mshahara wapewi. Sasa tunaomba serikali yetu iweze kuwasaidia.
Zaidi ya visa 100 vya Wakenya kudhulumiwa katika mataifa Uarabuni wakiwa kazini vimeripotiwa tangu mwaka 2009 hadi sasa. Kaltun Jama, NTV.